Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Mhandisi Aron Joseph, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dodoma. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kuweza kutembelewa na kamati yetu nzuri kabisa ya maji na mazingira, na kwa niaba ya wenzangu kwa maana management, mwenyekiti wa bodi ashazungumza, na mimi mshukuru mheshimiwa mwenyekiti na kamati kwa kuweza kututembelea katika miradi hii. Wamekuwa wakitufuatilia pamoja na kwamba walikuwa wajaja mara kwa mara, lakini walikuwa wakitufuatilia kujua mwenendo wa mradi huu umefikia wapi. Kwa kweli na sisi tunashukuru sana na tumefikia asilimia 93, na lazima tuseme kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa lazima wananchi waanze kuona matunda ya mradi huu. Wananchi wa Nzuguni lazima waanze kuona matunda ya mradi huu kwa sababu tuko kwenye hatua za mwisho za kuanza kuwapatia maji wakati hatua za ukamilishaji zikiendelea. Kwa hiyo kwa haraka labda niseme kabisa kwamba uchimbaji wa visima ulishakamilika kwa awamu ya kwanza. Miundombinu ya kuweza kusafirisha maji hayo imekamilika. Miundombinu ya kukusanya maji imekamilika, lakini bado kwenye tenki la mwisho ambao tunalifunga ambao naamini ndani ya muda mfupi na litakuwa limekamilika. Lakini sambamba na hilo tuna mradi wa kuongeza visima vingine vitano katika eneo la Nzuguni, na wenyewe tumeanza uchimbaji, tushachimba visima viwili. Maji yatakayopatikana yataongeza nguvu katika eneo hili ili maji haya sasa yaweze kufika mbali zaidi. Lakini tuna mradi mwingine wa uchimbaji wa visima virefu vya mita 300 kila pilot, ambacho ni maelekezo kabisa mahususi ya kamati yetu kwamba lazima tuendelee kutafuta maji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji wa Dodoma unaendelea kuwa salama pamoja na mipango ile mingine ya Ziwa Victoria na Farkwa ikiwa inaendelea. Kwa hiyo tayari tumeanza kutekeleza na kamati imeweza kujionea kwamba tunafanya nini. Mtambo wa uchimbaji uko pale site unaendelea, na tukipata maji manake tunaenda kuchimba visima vingine vingi ambavyo vitaweza kutupatia maji ya kumaliza tatizo la Dodoma wakati mipango mingine mikubwa ikiendelea. Sisi hatuna zaidi ya kusema zaidi ya kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia fedha za kutekeleza miradi hii, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali yetu na tunaamini haitatupa mkono, itaendelea kutusaidia kama DUWASA kwa sababu jiji la Dodoma linakuwa kwa kasi, na kamati yetu itaendelea kutusimamia kwa ukaribu kuona progress na yale ambayo tumekuwa tukielekezwa kwamba yanafanyika kwa wakati. Asante sana na Mungu awabariki.
Mhandisi, mradi wa Nzuguni kwa mara ya kwanza ilikuwa ukamilike mwezi wa 8, akasogea wa 10. Sasa tutegemee lini hasa utakuwa umekamilika?
Mwanzoni ilikuwa mwezi wa 8 kwa sababu tulisaini mkataba tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na tulitakiwa tukamilishe mwezi wa 8 ndio, lakini kwa sababu ya taratibu za fedha walitakiwa walete zile performance bond, lakini pia na advance payment guarantees. Kwa zile process za kuprocess bank baada ya kusaini mikataba zilipelekea tuka delay for 2 months, ndio maana ikaja mwezi wa 10. Kwa hiyo ndio maana tunasema tulikuwa tukamilishe mwishoni mwa mwezi huu, lakini ukiona kazi iliyobakia haitoshi hata kumeza punje. Tunaweza kusema kwamba imebakia muda mchache sana kukamilisha hili tenki kwa sababu ni la kufunga. Inawezekana ndani ya siku 7 likawa lishakamilika hili. Lakini kabla ya siku 7 hizo wananchi ndani ya masaa 24 yajayo wataanza kupata maji haya.
Kwa hiyo tutegemee baada ya siku 7 mradi utakuwa umekamilika.
Baada ya siku 7 tenki hili linaweza kukamilika. Tuna shughuli ndogo za kumalizia fence, lakini zile shughuli muhimu za kuwapatia watu maji naweza kusema ndani ya siku 7 ili tenki inaweza kuwa limekamilika, lakini kwa maana watu kuanza kupata maji ni ndani ya masaa 24 kuanzia sasa hivi wataanza kuyapata.
Na pengine mkurugenzi, ni maeneo gani sasa haya maji ambayo wataanza kupata ndani ya masaa 24 na yatahudumia watu kiasi gani?
Naam, tutaanza na eneo la Nzuguni. Kwa hiyo tukianza kufanya direct pumping wataanza kuyaona, wakati tunafanya majaribio wataanza kuyaona. Kwa hiyo eneo la Nzuguni yataanza kufika, lakini kwa maana ya maeneo ya mbali lazima ili tenki liwe imekamilika kwa ajili ya kukomandi maeneo ya mbali. Lakini kwa maeneo ya Nzuguni yote ambayo ndio yalikuwa na critical kabisa yapati maji kabisa, ndani ya masaa 24 tutaanza kufanya pumping na amini yataanza kusogea, watu wataanza kuyaona.
Ndugu zangu wanahabari, sisi tuliopo mbele yenu ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira. Tuko hapa leo kukagua mradi huu mkubwa wa uchimbaji wa maji ambapo hiki kisima ambacho kinachimbwa hapa kitakwenda mita 300. Tumekuwa na vikao mbalimbali tukijaribu kuiuliza wizara kuona hatua ambayo wameifikia kuipatia Dodoma, jiji la Dodoma maji. Kama mnavyofahamu kwamba tuna upungufu wa maji katika jiji la Dodoma kiasi cha lita milioni 65. Ipo mipango mbalimbali ambayo serikali inafanya, moja ikiwa ni kuleta maji kutoa ziwa Victoria yafike hapa, mipango inaendelea. Lakini tuna mpango wa pili ambao ni wa kuleta maji kutoka bwawa la Farkwa ambao tayari tumesha saini mkataba kwa ajili ya usanifu na ujenzi. Lakini hiki kinachoendelea hapa ni mpango wa muda mfupi. Tuliagiza wizara Iweze kutafuta mpango wa muda mfupi, hasa kuchimba visima, kwa sababu Dodoma ina maji mengi chini. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa uchimbaji wa visima katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma ili tuweze kupata maji. Kwa hiyo naishukuru kwanza serikali inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha, lakini waziri wetu Aweso ambaye pia halali kuhakikisha kwamba Dodoma inapata maji. Kazi yetu hapa ilikuwa ni kuhakikisha, je, ni kweli yale ambayo tulikubaliana yanafanyika? Tumekuja hapa tumeshuhudia, tunaona kisima kinaendelea kuchimbwa. Sasa rai yangu kwa wizara, haya mambo yaende kwa spidi, wasilale, kwa sababu kama mnavyoona mji wa Dodoma unaendelea kukua, nyumba zinaendelea kujengwa na uhitaji utaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo tuombe wamalize kwa muda mfupi, ili wakati tunaendelea kusubiri haya maji ya vyanzo vikubwa kwenye mabwawa ya kimkakati ya Ziwa Victoria, hivi visima vitusaidie kupunguza maji. Hata kama wataongeza 20%, 30%, tutakuwa tumesogea. Kwa hiyo hapa tumekuja tu kushuhudia na tunaishukuru wizara kwamba inatekeleza yale ambayo kamati iliagiza watekeleze. Tunawashukuru sana.
Tunashukuru DUWASA.
DUWASA.
Tunaona jitihada zenu za kukimbizana na wimbi la watu. Wananchi wengi wanahamia Dodoma, Dodoma inakuwa usiku na mchana, lakini jitihada za kuweza kumaliza kiu ya maji tumeziona. Lakini mimi jambo lililonifurahisha ni kwamba kwa kila hatua, bila kujali kampuni imetoka wapi, lakini unakuta vijana wa Tanzania wamo katika shughuli, wako katika shughuli, wanashughulika, wanafanya kazi wao kwa mikono yao, na kwa falsafa ya serikali yetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kandarasi wazawa, mimi na imani kwamba kesho na kesho kutwa hawa wakipata fursa au wakitokea Mtanzania wa kuwasimamia, kuwatangulia, kuweza kumanage mambo ya management na finance, wataweza kufanya kazi. Mimi mwenyekiti, kwa niaba yako na waheshimiwa wabunge wenzangu, tuombe twende kwa kasi, twende kwa kasi tuweze kutimia malengo. Yaani jitihada hizi kwa wananchi ni maji yaingie nyumbani. Ukiwa na jitihada lakini maji hayajaonekana, da, utapigwa wewe na sisi tutapigwa wote. Mwenyekiti na wewe utapigwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu apishe mbali. Mimi naiona nia na nauona uwezo wa wataalamu wetu na sisi tutakwenda kushauri kwa serikali kama kuna sehemu ya kuleta pesa haraka zije huko, sababu maji kwa jina lingine linaitwa uhai. Sisi tuliosoma zamani, maji jina jingine linaitwa uhai. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.